Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, narudia tena, Ilemela warudi kwenye masoko yao. Kama kuna changamoto ya umeme, serikali itaweka umeme. Kama vyoo havitoshi, serikali itaongeza vyoo. Kama paa linavuja, serikali wajibu wake kuleta paa jipya, ndio wajibu wa serikali. Kwa hiyo nimepita pale Mchafukoga, nimewaambia haya haya. Nimepita pale Mbugani, nimewaambia haya haya. Nimepita soko kuu, nimewaambia haya haya. Lakini nimepita pale mnara wa roundabout wa saa pale katikati, nimewaambia pale sio sehemu ya kufanya biashara, ni sehemu ya barabara. Wananchi wengine watumia vyombo wana haki ya kutumia barabara hiyo. Kuna haki na wajibu. Usije ukadhani nchi hii wewe uko peke yako tu. Serikali inahudumia wagonjwa. Je, mtu amewekwa kwenye ambulance, nyie mmeziba barabara, mgonjwa atafariki. Unakuwa masuhuru mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulipoziba barabara ulichangia kifo chake. Lazima tufuate sheria za nchi. Nchi yoyote ambayo sheria hazifuatwi, nchi hiyo haijawa imara na nchi hiyo imeharibika. Sasa kuna mtindo umeanzwa. Watu wameondoka masokoni, wanafanya minada kila mahala. Serikali ya wilaya ni lazima iratibu minada, na minada inapelekwa sehemu ambayo iko nje ya nini? Ya mji. Haiwezekani hapa kuna soko, wewe pale unaruhusu mnada ufanyike, alafu vinavyouzwa hapa sokoni ndio vilioko pale mnadani. Kama hawa wanataka waingie ndani ya soko, na tukiwaonea aibu watu hawa tukafikiri tunawapenda, hatuwapendi. Kwa hiyo mi napenda kusema ukweli. Kiongozi anayesema ukweli anakabiliwa na mambo matatu. La kwanza, atafitiniwa. La pili, hatopendwa. Lakini mimi sipendi kuwa kiongozi ninayefanya maigizo kwenye maisha ya watu. Bora nikose mvuto, lakini nitakufa naamini kwamba nilikuwa sahihi katika maamuzi yangu. Kwa sababu uongozi ni jambo temporary tu. Leo unalo, kesho huna. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu kila kiongozi ni mchunga na ataulizwa kwa kadiri alivyowachunga watu wake. Kwa hiyo mimi bwana mkubwa niulize niseme, niliambia waende wakauze mboga mboga kwenye barabara, ajali imetokea, wamekufa, mimi nitakuwa na majibu gani kwa bosi? Kwa hiyo tufuate sheria.
Mkuu wa mkoa, kwa majina anaitwa Masudi Ali Riziki, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa soko la Kiloleni, lakini ni msemaji wa shirikisho la umoja wa machinga SHIUMA wilaya ya Ilemela. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nitakayozungumza yatagusa masoko mengi. Ni ukweli wilaya Ilemela tunayo masoko mengi ambayo ni ya kimkakati ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, miundombinu sio rafiki sana. Tuna masoko kama kadhaa ambayo watu tunayatembelea, tunaambiwa vyoo matundu ya vyoo ni machache. Kwa mfano soko la Sabasaba. Soko la Sabasaba ni kubwa mno, limebeba wafanyabiashara zaidi ya 2000, lakini pale kuna matundu ya vyoo 4. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tusaidie kule tunakowapeleka wafanyabiashara wetu, basi tuwe tuwaboresha miundombinu. Lakini lingine ambalo ni soko la Sabasaba liko,
Sabasaba ni wapi? Basi tukitoka hapa tutapita Sabasaba nione.
nakushukuru. Lakini lingine mkuu wa mkoa, miundombinu ya umeme ni changamoto. Masoko ambayo tumeomba yawe ya kimachinga, tumeomba kidogo yawe ni ya shopeti, kwamba hata usiku mida ya jioni yafanye biashara. Kwa mfano soko la Kiloleni, ukiangalia hapo kwenye vibanda vyote vyako juu tunatumia mita 1. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba sana sana ili tuweze kujikimu, tuweze kufanya biashara, tufanye biashara mpaka jioni, lakini tupate mwanga. Yangu nayo machache kwa.
Kama humu kunakuwa na watu, swala la kuwaleteni umeme mimi nalileta asubuhi, wala sio issue. Na kama ukisema mita ziwe 5, tutawapeni mita 5. Umenielewa bana? Kwa hiyo watu wakirejea hapa na tukawa na biashara hapa, tutawaruhusuni mfanye biashara hata usiku, lakini tutaweka taa. Lakini muhimu watu wafanye nini? Wawepo.